Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena tumekutana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu katika kile kipindi chetu dua, adhkari na nyiradi mbalimbali kwa ufupisho. Alhamdulillah, mashaallah. Ndugu zangu, baadhi yetu ambao tumeingia katika utendaji wa vipindi vilivyopita, tumevifanyia kazi na tumeona matunda yake na faida zake. Hivyo na wewe nakushauri na kukushawishi ambao bado hujauegemeza moyo wako katika utendaji na kuomba kuondosha uvivu, pia chukua hamasa. Baada ya kuchukua hamasa, muombe Mwenyezi Mungu akutilie taufiki ili uingie katika utendaji. Utaona manufaa yake makubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu, pahala pengi amesisitiza sana tumtaje kwa wingi sana sana sana. Na ndio maana hata sisi utaona tunafahamisha na kuwazindua watu mawili matatu, na hayo yote ni kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa sababu ukimtaja Mwenyezi Mungu mtukufu unapata faida nyingi sana sana sana. Ni tofauti na mtu asiyemtaja Mwenyezi Mungu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba anayemtaja Mwenyezi Mungu na asiyemtaja Mwenyezi Mungu utofauti wake ni sawa na maiti na aliye hai. Kwa ukiwa unamtaja Mwenyezi Mungu uko hai, na ukiwa humtaji Mwenyezi Mungu unahesabika we ni maiti. Sasa unaonaje unatembea hafu hali ya kuwa unahesabika we ni maiti? Kwa ushauri wangu na kushaurini sana sana sana, tuingie katika utendaji wa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa kuwa faida zake tunazipata hapa duniani, akhera, na vile vile katika maafa makubwa au majanga makubwa, au katika wanaita masikitiko makubwa, au katika kujilaumu kuliko kukubwa, ni vile kupita muda bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi tutapata kujilaumu sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa na kushauri na kukusisitiza tuingie katika utendaji wa hili jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Na leo nimekuja na zawadi moja ambayo ni nzuri sana sana katika hiyo hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo ndani yake tunakuja kuona kwa wale wafanyabiashara. Ukiwa na biashara yako na hiyo biashara yako labda unataka iwe na faida kubwa, na pia unataka upate ile manufaa, yani bi maana faida upate na pia uweze kupanua wigo wa biashara yako. Umeona? Kwa kikubwa kabisa mtaje Mwenyezi Mungu mtukufu. Utamtaja vipi? Ukiangalia katika surati Imrani, kama sikusahau ni surati Imrani hii aya hii, ile aya inayosema kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fi nahar wa tulijun nahara fi layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio maana anasisitiza sana tumtajeni Mwenyezi Mungu mtukufu. Umeona, kwa wewe ambao unafanya biashara sasa unataka biashara yako iwe kubwa, itangamae, yani ifahamike. Ushauri wangu wa kwanza, sababu kuna wengine wanamtaja sana Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu vikwazo vinakuwa vimewabana. Sasa leo nakupa faida moja. Kuna haya mafuta yanaitwa Omix, ambapo tumeelezea katika vipindi vilivyopita vingi.
Umeona? Na tumeelezea katika mapito mengine. Leo tunakupa katika mapito ambayo ufanya wewe mwenyewe utakuja kuleta mrejesho. Chukua vitone kama 7 au nusu kijiko cha chai au robo kijiko cha chai, tia katika maji, ima vuguvugu au maji ya kawaida, nenda ukakoge kwa manuizi ya kusafisha mwili, yani kuondosha kiza ambacho kinachotiliwa na wanga, wachawi, mashetani na vifungo ambavyo vingine tunavyovipata katika utembeaji. Kwa maana ukiwa unatembea ukikutana na mwanamke na mwanaume ukiwapita katikati, basi umechukua yale matatizo uliyokuwa nayo. Jambo kingine kinachopelekea tupate matatizo ni vile uko sehemu yako ya biashara. Umeona? Halafu uvivu unakujia, unaanza kujinyosha. Umeona? Sasa ile unavyojinyosha hivi, ile biashara yako unaitia nuksi na wewe mwenyewe pia unajitia nuksi. Sasa hili ni jambo ambalo watu wengi hawalifahamu. Jambo jingine ambalo linatia pia nuksi katika biashara au wewe mwenyewe kukutia nuksi ni vile mtu unafagia usiku, baada ya kufagia unazoa unaenda kutupa. Hilo pia ni jambo ambalo linatia sana nuksi. Jambo jingine linalotia sana nuksi katika mambo yako na biashara zako, kukata kucha usiku. Kwa sababu usiku madini yale ya calcium huwa yanakimbilia kwenye kucha. Kama vile mtu ukilala, damu stoku yake inakuwa ni katika sehemu viungo vya uzazi na katika miguu. Maana ndio maana haipendezi mtu umelala afu amke kwa kukurupuka, ima unaenda chooni au wapi. Baadhi ya watu wakiamka kwa kukurupuka huwa wanadondoka na wanapata matatizo mengine, kwa sababu damu nyingi inakuwa iko katika viungo vya uzazi na katika miguu. Kwa hata hivyo, kwa wewe ambao ulikuwa unatatizika nayo mambo, nimekuwekea kwa umuhtasari vitu ambavyo vinavipelekea mtu kupata nuksi ambavyo vimetuzunguka katika jamii. Hasa fanya hivi, utakuwa unachukua ya mafuta ya umix, robo kijiko cha chai au nusu kijiko cha chai, unatia katika maji vuguvugu au maji ya kawaida, halafu unakoga kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu, nakoga dawa hii kwa ajili ya kusafisha mwili wangu. Ukishakoga unachukua tena, baada ya kukoga sasa, ima unaenda kwa shughuli yako au ndio umefika kwa shughuli yako, unachukua kiasi kidogo unajipaka usoni na mikononi kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu, nimefungua mwili wangu, nafungua pia na biashara yangu. Soma sasa ile aya niliyokuambia. Ukiweza mara 7 inakuwa bora zaidi. Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fi nahar wa tulijun nahara fi layl wa tukhrijul hayya minal mayyit tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hata kama biashara yako ilikuwa imekufa, Mwenyezi Mungu anaihuisha, wala usiwe na shaka kabisa. Huu ni mujarabu, ni mujarabu. Nimekupa, fanya, utaona matokeo yake. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika kitabu chake kwamba hakina shaka na lengo na makusudio ni kwamba na sisi tuondoshe magagaziko yaliyoko katika nyoyo zetu, kwa sababu sisi wanadamu kuna kile kitu tunakitumia sana, tunasema wasiwasi ndio akili. Sasa wasiwasi katika mambo ya kibinadamu, sio katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya Mwenyezi Mungu usitie wasiwasi, usitie shaka. Tia shaka katika mambo ya kibinadamu, lakini kwa mambo ya Mwenyezi Mungu usitie shaka kabisa. Kwa hivyo na kufahamisha na kukutanabaisha kwamba ukifuata utaratibu huu, hata biashara yako ilikuwa ni changa, Mwenyezi Mungu atainua, itakuwa kubwa. Ilikuwa imekufa, Mwenyezi Mungu ataifufua, ataihuisha. Umeona? Hayo ndio maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu ameeleza. Na kama utaweza, uwe unafanya kwa siku mara 5: asubuhi, baada ya alfajiri, baada ya dhuhuri, baada ya alasiri, baada ya magharibi, baada ya ishai. Umeona? Na kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufahamisha, innamal a'malu binnia. Kwa hiyo unafanya kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu, unafanya hivi, lengo na makusudio nihuishie biashara yangu, niinulie biashara yangu, niinulie utajo wangu katika masuala ya kibiashara, kiuchumi. Subhanallah, utastaajabu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kuagia.